Wasikilizaji wetu, unachukua nafasi hii kuwakaribisha katika somo la leo. Somo la leo tunajikita katika kuangalia fasihi simulizi, na kuna kipera ambacho kimerudiwa mara nyingi sana katika mitihani. Na nimeona ni vizuri sana iwapo mtazamaji utakitilia maanani sana kile kipera wakati ambapo unafanya udurusu ama wakati ambapo unafanya marudio ama revision. Kipera hiki ni ngomezi. Nataka tuzame katika kuangalia ngomezi. Manake kipera hiki nimeangalia katika mitihani tofauti tofauti, karatasi ya tatu Kiswahili, na nimepata kile kipera hurudiwa sana. Na kwa hivyo kabla ya kufanya vile na kujuza mambo ambayo tutakuwa tunaangalia ngomezi ni nini, tutakuwa tunaangalia aina mbalimbali za ngomezi, tutaangalia sifa za ngomezi na mwishowe tutaangalia dhima ya ngomezi. Kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, chukua nafasi hii, bonyeza subscribe hapo chini, alama ya kengele na alama ya like, na tutashukuru sana. Kwa wale ambao wamejisajili ama subscribers, tunatoa shukurani zetu za dhati kwa sababu mnatunga mkono katika kazi hii. Leo tunakuomba tu jambo moja, bonyeza like hapo chini kwa video hii ambayo ni muhimu sana kwa wanafunzi wetu na wapenzi wa lugha ya Kiswahili, na video hii itapata kutazamwa na watu wengi. Tutachukua tu dakika 10 kukueleza kazi hii ama kushughulikia ngomezi, na utakuwa umeelewa vizuri sana. Na iwapo kutakuwa na swali ambalo litakuja kuhusiana na ngomezi, utakuwa na nafasi ya kupata alama zote. Tuanze kwa kuangalia ngomezi ni nini. Katika mtihani wanasema eleza ngomezi ni nini. Eleza ngomezi ni nini. Na ukiulizwa vile wanakupatia alama 2 iwapo utaeleza vizuri. Na kwa hivyo ngomezi ni utapata ni njia ambayo hutumika kuwasilisha ujumbe kwa kutumia ngoma. Ama ni fasihi ya ngoma. Yaani katika ngomezi ujumbe unawasilishwa kwa kutumia ala za mziki kama vile ngoma, tarubeta, filimbi, kupiga mikebe na kupiga vyombo mbalimbali vya ngoma. Kwa hivyo hamna mtu kuongea, hamna mtu kusema lolote, lakini ujumbe unawasilishwa. Kwa mfano ukienda pale Bomas katika ule mji wa Nairobi, utapata Bomas kuna kikundi ambacho hucheza ngomezi pale, na ujumbe wao wanaupitisha kwa kupitia ngoma. Hakuna mtu anaongea, hamna mtu anasema lolote, lakini ukifuata wale wasanii ama waimbaji wale pale Bomas, utaelewa ule ujumbe. Na kuomba siku moja uende pale, utapata wale watu na utaburudika sana. Na kwa hivyo tumekueleza ngomezi ni nini na tumekuambia jinsi ambavyo utajieleza upate alama hizo mbili. Twende katika kuangalia aina za ngomezi. Ama katika mtihani ama katika swali wanakuambia taja aina tofauti za ngomezi. Nitarudia swali. Katika mtihani wanaleta wanakuambia eleza aina tofauti za ngomezi. Na kwa hivyo kuna aina nne hapa ambazo nataka upate kuelewa. Kuna ngomezi ama zile ngoma hupigwa wakati wa kuaga mwaka na kuanza mwaka mwingine. Kumbuka kuna ile sherehe, hata wakati huu ile sherehe inafanyika. Lakini hapo awali wakati ambapo jamii hapakuwa na kalenda, Walikuwa wanahesabu miaka kwa kuangalia nini? Misimu. Labda kukinyesha mara mbili wanasema huo ni mwaka, labda kukinyesha mara moja anasema ni mwaka, kwa sababu hapakuwa na kalenda. Na utapata kwamba jamii ya Kiafrika ndio inapenda ngoma sana. Kwa hivyo ile ni ngoma ambayo ilikuwa inapigwa kuaga mwaka na kukaribisha mwaka mwingine. Hiyo ni aina ya kwanza, ngoma ya kuaga mwaka na kukaribisha mwaka mwingine. Wanapiga ngoma kusherehekea kuisha kwa mwaka, wanapiga ngoma kufurahi kwamba mwaka mpya umeanza. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili ni ngomezi ilikuwa inapigwa wakati jua linapatwa ama jua linakamatwa ama mwezi unakamatwa. Kumbuka kuna wakati ambapo jua hukamatwa na mchana kunakuwa usiku. Ama usiku wakati ambapo kuna mwezi, ule mwezi hauonekani vizuri. Sasa ile jamii ya Kiafrika ilikuwa inapiga ngoma ili kufahamisha wanajamii wengine kwamba jua limekamatwa ama mwezi umekamatwa, na walikuwa wanapiga ile ngoma ili kuombea mwezi ama kuombea jua kuachiliwa. Ndio maana walikuwa wanapiga ile ngoma. Kwa hivyo walikuwa wanapiga ngoma kuwasilisha ujumbe ule. Kwa hivyo hiyo ni aina ya pili ya ngomezi, mwezi unapokamatwa ama jua linapokamatwa. Katika aina ya tatu ni ngomezi ya kusherehekea mavuno mazuri. Utapata kwamba jamii ya Kiafrika ilikuwa inapiga ngoma wakati ambapo wamevuna, labda wamelima na mwishowe mvua imenyesha vizuri, wakavuna mavuno mazuri, walikuwa wanapiga ngoma na walikuwa wanapika chakula kingi, walikuwa wanaleta vinywaji ili kusherehekea yale mavuno. Kwa hivyo ile ni ngomezi ya tatu, aina ya tatu ya kusherehekea nini? Mavuno ama mazao mazuri. Aina ya tatu ya ngomezi ni ngomezi ya kutangaza kifo. Pia huitwa nini? Huitwa tanzia. Na ile ngoma ilikuwa inapigwa wakati ambapo labda kiongozi amefariki, na watu walikuwa wanapiga ile ngoma ili kutangaza siku ya matanga, kuonyesha jinsi ambavyo wamehuzunika na mambo mengine ambayo huambatana na nini, ambayo huambatana na kifo. Kwa hivyo hizo ndizo aina tatu za ngomezi. Ngomezi ya kuaga na kukaribisha mwaka mpya, ngomezi ya wakati ambapo mwezi umekamatwa ama umepatwa ama jua limekamatwa. Ngomezi ya tatu ni ya kusherehekea mavuno mazuri. Ngomezi ya nne na ya mwisho ni kutangaza kifo ama tanzia, wakati labda mtu amefariki ama kiongozi amefariki, walikuwa wanapiga ngoma kuonyesha vile. Katika kitengo cha tatu tutaangalia sifa za ngomezi. Katika mtihani wanasema eleza sifa za ngomezi. Eleza sifa za ngomezi. Sifa ya kwanza ni kwamba ngomezi hupigwa wakati maalum. Sio kila wakati ngomezi hupigwa.
Tu kama vile tumesema pale, labda wakati mwezi umekamatwa, jua limekamatwa, labda kuna mavuno, labda kuna kifo, hivi inapigwa wakati maalum na ulenga kikundi maalum. Ngomezi hiyo ni sifa ya pili, inalenga kundi maalum, watu maalum, jamii maalum. Sifa ya tatu, hupigwa na watu maalum ama wasanii maalum. Sio kila mtu anaweza akapiga, kuna wale ambao ni specialist wanapiga vizuri. Alafu sifa ya mwisho, ngoma ama ujumbe huwasilishwa kwa njia ya ngoma ya kupiga ala za muziki. Kwa hivyo ujumbe unawasilishwa kwa kutumia ala za muziki peke yake. Katika kitengo cha nne na cha mwisho tunaangalia umuhimu wa ngomezi, pia inaitwa dhima ya ngomezi. Katika mtihani watakuambia eleza dhima ya ngomezi katika jamii, wakupatie pale alama 8 ama alama 6 ama alama 4 kulingana na swali. Kwa hivyo ngomezi zina umuhimu gani katika jamii? Kitu cha kwanza, huendeleza utamaduni wa jamii. Kwa hivyo ngomezi inatumika kuendeleza utamaduni wa jamii. Kama vile kifo, kama vile kusherehekea mavuno. Katika umuhimu wa pili, hutumiwa kudumisha utamaduni wa jamii. Hivyo inadumisha. Kwanza tumesema inaendeleza, umuhimu wa pili tumesema inadumisha, yaani kuendeleza ile ama kile kipera kinapokezwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Kwa hivyo ni kudumisha ule utamaduni. Katika umuhimu wa tatu ni kwamba ngomezi hudumisha umoja wa jamii. Wanajamii wanapopiga ile ngoma wanashirikiana ama wanaishi pamoja. Alafu ngomezi hutahadharisha watu kuhusiana na jambo la dharura, urgent information. Kama ni kifo, kama ni jua kukamatwa, ule ujumbe unawasilishwa. Alafu umuhimu unaofuata, ngomezi huficha ujumbe. Huficha ujumbe kwa wasiohusika. Watu ambao ni wageni hawawezi wakaelewa umuhimu ama wakaweza kuelewa ujumbe ambao uko katika ngomezi. Manake tumesema ujumbe unawasilishwa kwa kutumia vyombo vya muziki peke yake. Hamna kuongea, hamna kitu ambacho kimeandikwa. Ujumbe unawasilishwa kwa njia ya ngoma, kupiga vifaa ama vyombo vya muziki kama vile tarubeta, filimbi, ngoma, mikebe na kadhalika. Alafu mwisho ni kwamba hukuza lugha. Hukuza lugha. Ngomezi inasaidia katika kukuza lugha na utamaduni. Manake licha ya kwamba hamna kuongea, ujumbe huwasilishwa. Ujumbe unawasilishwa kwa njia ya ala za muziki. Na kwa hivyo ili wewe kupata ule ujumbe lazima utatumia maneno ama utawaza kuhusiana na maneno ambayo huenda ile ngoma inapigwa kumaanisha. Tumefika mwisho wa somo hili, na mtazamaji wetu tunakushukuru sana kwa kuweza kushiriki katika kutazama video hii hadi mwisho, na tunatoa shukurani zetu za dhati kwa sababu umechangia katika kuikuza chaneli yetu. Kama hujajisajili, chukua nafasi hii ya sekunde 2 ama 3, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele hapo chini, na tutafurahi sana. Kwa wale ambao wamejisajili, chukua nafasi hii, bonyeza alama ya like. Tunakuomba ubonyeze like kwa video hii na tutafurahi sana. Tumefika mwisho, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.